Mstari wa 7. Zaburi ya 37 na mstari mzuri wa 7. Twende soma.
Neno la Bwana linasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Ukae kimya mbele za Bwana ukimsubiri kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwae. Haleluya. Kuna watu wako hapa nasema nao na mioyo yao iko inanisikia. Akiona mtu fulani anafanikiwa katika njia fulani na yeye anapitia changamoto, Bwana Yesu apewe sifa sana. Nini kinatokea? Anasema Mungu hamuoni, kumbe Mungu anamuona. Anaanza kuwakasirikia, kwa nini wale? Hebu angalia kanisani, kama kuna mtu amepata kazi, kuna wengine anakasirika. Yaani hata kama hatuta, kwa nini yeye apate kazi kama nani? Mbona mimi kila siku naomba sipati kazi? Itokee mtu anakuja hapa anatoa ushuhuda, jamani, nilikuwa naumwa na sasa nimepona, anakasirika. Oh, haleluya.
Amen.
Anasema ukae kimya mbele za Bwana wala usimkasirikie yeye afanikiwae. Maana yake kwa nini unamkasirikia yeye anayefanikiwa? Kwa sababu wewe umekosa. So Mungu ameruhusu hayo ili na wewe peke yako jifunze kunyamaza. Hakuna mtu ambaye anakasirika na bila kuongea. Akikasirika mtu lazima tutalijua la moyoni mwake ni nini.
Amen.
Haleluya. Hata yule unayemwona mkimya haongea, ngoja akasirike.
Amen.
Huyo bubu mwenyewe yani atangatangata maneno mpaka atazungumza. Yeah. Hello. Niko na nani hapa?
Amen. Amen.
Nakwambia ukweli. Hata sijui kuongea, akikasirika ataongea. Anasema kipindi wewe umenyamaza. Ni fundisho la Mungu. Zaburi ya 39 mstari wa 2 na wa 4. Soma hiyo mwana wa Mungu.
39 mstari wa 2 hadi wa 4, neno la Bwana linasema, nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawa moto ndani yangu,
Aha. Bwana Yesu apewe sifa sana.
na katika kuwaza kwangu moto ukawaka.
Na katika kuwaza kwa moto
Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu.
ndio. Wanasema nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawaka moto ndani. Unapokumbuka wale uliowaamini wametoa siri zako, alafu na wewe umebaki peke yako, moyoni wako kunawaka moto, kuwaki moto.
Kuna waka moto
Lakini hapo hapo inatakiwa ujifunze kunyamaza.
kimya.
Ikuwa sisemi katika yote, katika vita, katika hili nilinyamaza, hata wale walionifanyia mabaya mimi nilinyamaza. Sauli ananituma nikalete vichwa vya watu kadhaa 100, nikaleta 200, lakini niliporudi akataka kunichoma na mkuki. Nilinyamaza. Nilinyamaza. Ni mangapi ambayo unafanyiwa na leo unarudisha mapigo? Nyamaza kimya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu naomba niendelee hapa, kuna kitu hapa. Nalikuwa sisemi na nilinyamaza, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Manake kama hauna faraja kwa mwanadamu, iko faraja kutoka kwa nani? Na ndio hapa anataka ujifunze kunyamaza ili yeye apate nafasi ya kusema. Na mara ngapi umekuwa ni mtu wa kuzungumza? Haleluya.
Amen.
Sina faraja kwa watu, nimebaki peke yangu na nimenyamaza, ili Bwana apate kuzungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe.
Mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Haya maneno anaongea peke yake, kama alikuwa na nafasi ya kuna. Kila siku wewe ni pirika tu, lini utapiga stori na Mungu? Kila siku wewe ni mchakato, lini utapiga stori na Mungu? Daudi anasema Bwana nijulishe nipate kujua. Sasa hawezi Mungu akashuka wakati Daudi yuko anapilika pilika, kwenye utulivu, wakati amenyamaza, ndipo Mungu